Wananchi wa kata ya Misasi wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameiomba serikali kujenga karavati kwenye mto Mwami unaokatiza barabara ya Mwanango au Misasi ili kuimarisha usalama kwa watumiaji wa barabara hiyo hasa katika kipindi hiki cha mvua. Ombi hilo limekuja kufuatia barabara hiyo kufunikwa na maji ya mto huo kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo, hali inayoleta usumbufu na kuhatarisha maisha ya watumiaji wa barabara hiyo. Innocent Alois kutoka Mwanza ana taarifa kamili.
Kutokana na hali ya mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mwanza, uharibifu wa mazingira na miundombinu ya barabara unaonekana kuongezeka, ambapo wakazi wa kijiji cha Manawa kata ya Misasi na watumiaji wa barabara ya Mwanango Misasi iliyopo wilayani Misungwi wapo hatarini kukosa mawasiliano ya barabara kutokana na kiwango duni cha barabara iliyopo sanjari na kutokuwepo kwa karavati kwenye mto Mwame, hali inayosababisha maji kufurika barabarani na kuleta adha kwa wananchi.
Kwa hali hii, kwanza hapo mbele unaona kama hiyo gari ilivyofika hapo, nahofia kwamba siwezi kupita hapo. Mvua ikiendelea kunyesha, sidhani kama kutakuwa na huduma za usafiri tena hii barabara.
Kama hata unaenda kwa mgonjwa, sisi kama tunatoka huku tunaenda Misungwi tunapata shida na shida ya muhimu. Wengine naenda kwenye gulio kununua chakula, shida kama hali kama hii una mzigo.
Kufuatia hali hiyo, watumiaji wa barabara wanatoa rai kwa serikali.
Labda kama kuna uwezekano wa kutengeneza hizi madaraja na barabara kwa ujumla liinuliwe kusudi maji wanapita kwa chini yake.
Serikali yetu ijaribu kuongeza barabara inuke kidogo, kwa sababu si unaona maji mengi. Hii ni hatari.
Kulwa Sesa ni afisa mtendaji wa kijiji cha Manawa ambacho ni makao makuu ya kata ya Misasi, anazungumzia mipango ya serikali katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa mpango ambao ulikuwa unaendelea ni kwamba hiyo barabara itakuwa iko chini ya TANROADS na ile barabara itatengenezwa na kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali hii tuna imani itaweza kutengeneza hiyo barabara.
Huu ni mto Mwame katika eneo hili la Misasi. Kama tunaweza kuona wakazi wakipita kwa tabu kabisa katika barabara hii, hali ambayo huenda safari moja ikahatarisha maisha ya wakazi wa eneo hili. Kutoka katika eneo hili la mto Mwami, kata ya Misasi, naitwa Innocent Alois, Azam News.